Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Karibu mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii siyo simulizi nyingine, ni simulizi yako pendwa ile ambayo inaitwa Dada wa Kazi na Bosi sehemu ya pili. Mpenzi msikilizaji, kwa upande wa YouTube pamoja na TikTok una uwezo wa kusubscribe, ukafollow, ukalike, kushare na kucomment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza, tuliona Mzee Bareke alikuwa amekusanya familia yake na kuweka kikao, na hapo wakafikia mwafaka wa kuahirisha kikao baada ya binti yao Sikununu kuambia kwamba yuko tayari kwenda mjini ili aende akatafute kazi, na wote wakampa baraka zao. Sasa nikukaribishe katika sehemu yetu ya pili ya Dada wa Kazi na Bosi. Tuendelee kuidadavua tujue ni kitu gani ambacho kiliendelea. Baada ya kutoka pale, moja kwa moja Sikununu alianza kutembea mpaka kwenye mashamba yao, akaanza kuona namna jinsi ambavyo mazao yalivyokauka kauka. Hapo ndipo ambapo aliendelea kujipa moyo ili apate kabisa nguvu za kuweza kutoka hapo kijijini Mlengerani na kwenda Mzayuni mjini kwenda kufanya kazi. Na hilo liliwaza kwa muda mrefu, kwa sababu aliona kama maisha yanaanza kumwendea mrama, maisha yamekuwa magumu, na akikumbuka namna jinsi ambavyo kwenye kikao baba yake namna jinsi alivyokuwa akijilaumu na kumsisitiza mke wake asiweze kumwacha, basi anaona endapo hatafanya kazi yeye, na vile ni mtoto mmoja tu ambaye walimpata, maanake atakuwa amefanya jambo la ajabu sana, kwa sababu mtu yoyote yule ambaye ana uchu na kuwalea wazazi wake ni lazima atawaonea huruma kutokana na namna jinsi ambavyo wanapitia magumu, alafu wameshazeeka na bado wako pamoja, hakuna aliyemwacha mwenzie. Kwa hiyo binti huyu Sikununu alikuwa na akili ya kujali wazazi, na ndiyo maana katika sehemu hiyo ya kijijini, hicho kijiji ambacho walipokuwa wanakaa, japokuwa alikuwa ni mrembo, lakini hajawahi kufanya ufusika wa namna yoyote ile. Usichana wake ulitolewa na baiskeli baada ya kuwa anaenda kuchota maji kwenye milima. Wanaenda wanachota maji alafu wanakuja pamoja na mashoga zake. Kwa hiyo hapo ndipo usichana ulipotoka, kutokana na baiskeli kuendesha kwa muda mrefu kwenye milima na mabonde, kushuka na kupanda kwa ajili ya kwenda kutafuta maji. Hicho kijiji manake mwanzoni kabisa kilikuwa ni kijiji ambacho ni tajiri wa mazao, lakini baadaye ardhi ilikuja kuzeeka na hatimaye kupata tena mazao ikawa ni kitu kigumu, na Ukichanganya sasa na maji nayo yamekuwa ya shida, hapo kwa kweli watu walihangaika sana. Na ndiyo maana watu waliokuwa wakiishi katika kijiji hicho walio wengi sana hawajasoma, kwa sababu hakuna shule ambapo zilipokuwa zimejengwa, hazipo. Manake watu waliokuwa wanahitaji kusoma walikuwa wanasafiri kwanza kwenda katika shule za boarding huko Mzayuni mjini. Na Mzayuni mjini tukichukulia katika hali ya kawaida, kwa wasikilizaji ambao labda mtakuwepo hapa Kagera, niwachukulie mfano kabla sijaendelea. Kutoka hapa Kagera kuelekea Dar es Salaam, mnaweza mkaona nauli ni kama 75,000 hivi mpaka 70,000. Mnaweza mkaona hicho kitu. Maanake ni kupanda kwenye gari kama ni leo asubuhi, ukubali kufika mida ya saa 8 usiku Dar es Salaam au kesho yake asubuhi. Ndo umbali ulivyokuwa Mzayuni pamoja na kijiji cha Mlengerani. Kwa hiyo palikuwa ni mbali, hakuna mwanafunzi ambaye angeweza kwenda asubuhi alafu afike asome alafu arudi. Ilikuwa ni ngumu sana. Na ukitoka katika kijiji hicho cha Mlengerani, kulikuwa na tuvijiji twingine ambato tunafata mbele. Baada ya kuisha huto tuvijiji tulikuwa tutatu, linalofuata ni pori la ukweli mpaka karibu kabisa na Mzayuni. Kwa hiyo ni pori kubwa sana, na ndiyo maana hata barabara yao ni ya changarawe. Hakuna barabara ya mkeka lami kusema kwamba wanaweza wakaenda kwa haraka zaidi, hapana. Lakini japokuwa ni changarawe, pia sio mbovu mbovu kusema kwamba magari yalikuwa yanakwama yanayoenda Mzayuni, hapana. Ni barabara nzuri tu, sema ni ya changarawe na sio lami. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo wale waliokuwa na uwezo kipindi hicho, kabla ardhi haijaanza kuchoka na kutotoa rutuba nzuri katika mazao, manake walikuwa wanaenda huko wanauza mazao yao, baadaye wanakuja wanachukua watoto wao wanawapandisha kwenye magari wanawapeleka kwenye shule ambazo ni za boarding. Maanake watoto wanakaa huko huko. Walio wengi katika hicho kijiji cha Mlengerani ndo walikuwa namna hiyo, lakini wale ambao waliokuwa hawana uwezo hawajawahi kusoma kabisa. Sasa Sikununu hajabahatika kusoma, lakini akili anayo ya kujituma. Ameona aanze kuomba ruhusa ya kwenda mjini ili aweze kufanya kazi kule, ili aje kuwatunza wazazi wake. Sasa katika kijiji hicho hajawahi kuwa na sifa mbovu ya kufanya mabovu, wala hajawahi kumjua mwanaume katika maisha yake, bali alikuwa tu akiongea nao, akiona tu anajiingiza kwenye masuala ya kimapenzi, alikuwa anakimbia, na alikuwa hapendi kabisa kuendelea kukaa na watu, wawe ni wa kiume au wawe ni wa kike, ambao wanapenda sana kuzungumzia masuala ya mapenzi mapenzi. Alikuwa anajiweka mbali nao kabisa. Yaani akisikia tu stori kama hizo anaenda mbali. Lakini kuna wakati ambapo alipokuwa anawaza Kwani wenzangu ambao wanakumbatiwa na wanaume mara wanaenda nao hivyo, akimkumbatia huwa kuna yani anajisikiaje raha akiwa amekumbatiwa na jinsia hiyo tofauti, lakini hajawahi kujua raha yake na kuwaje. Na hicho ndicho kilichokuwa kinamfanya aweze kujiamini kwamba hata atakapofika mjini atafanya kazi kwa maadili zaidi pasina kuvuka mipaka. Hapo ndipo ambapo kuna kijana ambaye alikuwa anaitwa Tobias. Alikutana naye akiwa anaendelea kuzunguka huku na kule Sikununu. Baada ya kukutana naye, akaanza kuongea naye huyo kijana. Mazungumzo yao yakawa kama hivi.
Samahani Tobias, nakuomba mara moja.
Kuna tatizo gani mpaka umeanza kuniita? We si wewe unatukimbiaga au sio wewe?
Samahani, lakini hivi eti unaweza ukawa na namba ya mtu yoyote ambaye ni ndugu yako ambaye yuko kule mjini, ili niweze kumuulizia kama endapo kazi naweza nikapata.
Namba mbona ziko nyingi, mimi na ndugu wengi sana huko. Kwa hiyo sema kisimu changu kimeishiwa moto, ngoja kwanza niende nikakichaji, alafu jioni nitakuja hapo nyumbani nitakuletea namba, au unasemaje?
Jioni? Basi jioni nitakufuata mimi mwenyewe kwenu.
Utakuja kwetu? Sitakuwa ni vizuri.
Siji kwa ajili ya hivyo vitu wewe unavyoviwaza. Halafu mimi nishaga wakataza, sihitaji kabisa hivyo vitu tena kuvizungumzia karibu yangu, muwe mnakoma.
Kumbe sio kwa ajili ya hivyo, sawa. Lakini mimi nilitaka nije kwenu ili uweze kuniamini vizuri, maana naona ukija kwetu nitakwambia ni mrembo bure.
Achana na hivyo vitu, sitaki kwanza.
Haya, wacha nipeleke simu chaji alafu tutawasiliana.
Haya. Eti nitakwambia we ni mrembo. Hivi anamchukulia Sikununu ni mjinga? Pole sana kama haujawapata wengine, sio Sikununu.
Baada ya kumaliza mazungumzo yao na Sikununu akaanza kuonyesha kama hataki kabisa kutaniwa juu ya mambo hayo. Basi alianza kutembea tembea, akaendelea kutafuta watu wengine ambao huenda wanaweza wakampatia namba za ndugu zao. Kwa kweli, kwa hali ya kawaida, ndugu waliokuwa wengi sana wa mzee Bareke wanaishi katika hivyo vijiji vya mbele, wengi sana. Lakini kwa kule mjini hana ndugu hata mmoja ambaye anamfahamu. Hata mzee Bareke mwenyewe hajui kabisa kama Mzayuni kule atakuwa na ndugu.
Hajawahi kusaka na kujua kama endapo anaweza kuwa na ndugu. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya pili ya dada wa kazi na bosi imeishia hapa. Kwenye upande wetu wa channel ya YouTube tunaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, na upande wa TikTok ni Baba Sam the King channel. Kwenye upande wa YouTube tunakuomba usubscribe, kwenye upande wa TikTok tunaomba ufollow, lakini sehemu zote sasa like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Tumemwona Sikununu anaendelea kutafuta watu wenye ndugu zao mjini, na Tobias tumemwona amemwahidi kwamba jioni atamletea namba za ndugu zake. Je, unahisi ni kweli Tobias ataleta hizo namba? Na je, tumemwona pia Tobias akiwa anajaribu kumtongoza huyu binti wa kuitwa Sikununu, lakini anaonyesha kama ana msimamo fulani. Je, unahisi atampatia hizo namba kabla hajamkubalia ombi lake? Hayo ni ya kusubiri, huenda sehemu ijayo tukapata majibu. Endelea kuifuatilia. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, nikuage niseme kwa heri mpaka sehemu ijayo. Alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.